Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Karibu katika Tarehe. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Kama bado hujasubscribe Abuu Jadawi Online TV, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunapokuwa tunaziweka. Leo katika Tarehe nataka tumwangalie msomaji bingwa na nguli kabisa wa usomaji wa Qur'ani duniani. Jina lake ni maarufu duniani kote na kwa Waislamu wengi na wasiokuwa Waislamu. Anaitwa Sheikh Abdul Basit Abdul Samadi. Huu ni msomaji bingwa wa Qur'ani na ni mmoja wa walimu maarufu kabisa na qari, kwa maana ya msomaji wa Qur'ani maarufu zaidi duniani. Historia zinaonyesha kwamba Sheikh Abdul Basit alizaliwa mwaka 1927 katika kijiji kimoja huko katika mji wa Amranti kusini mwa nchi ya Misri. Inasemekana baba yake alikuwa Mkurdi wa Iraq na mama yake alikuwa ni Mwarabu wa Misri. Mwaka 1950 alihamia mji wa Cairo na Waislamu wengi walivutiwa na usomaji wake na wengi kumwiga kila kona jinsi ambavyo yeye alikuwa akisoma Qur'ani. Sheikh Abdul Basit alianza kujifunza Qur'ani tukufu toka akiwa mdogo sana, na alipofika umri wa miaka 11, baadhi ya historia pia zinasema miaka 12, alifanikiwa kupata tuzo ya kuhifadhi na kusoma Qur'ani. Historia zinaonesha Sheikh Abdul Basit katika maisha yake alijishughulisha zaidi na usomaji wa Qur'ani tukufu na alitunukiwa zawadi na tuzo maalum katika mashindano ya kimataifa ya kusoma Qur'ani tukufu kwenye nchi za Kiislamu. Katika miaka ya 1970 alishinda mara tatu ubingwa wa usomaji wa Qur'ani duniani, World Qiraat Competition, ambao ulifanyika kipindi hiko. Sheikh Abdul Basit alikuwa na pumzi za ajabu katika usomaji wake na ndiye Sheikh aliacha kanda nyingi zenye sauti nzuri ya usomaji wa Qur'ani tukufu, na ndiye mtu wa kwanza kurekodi Qur'ani na kusambaza sehemu mbalimbali. Kwa lugha za kileo tunasema ni mtu wa kwanza kuingia studio na kurekodi usomaji wake wa Qur'ani. Kwa kipindi hicho akatoa kaseti mbalimbali na zikasambaa maeneo mbalimbali ya dunia. Kutokana na usomaji wake bora na sauti nzuri katika usomaji wa Qur'ani, Sheikh Abdul Basit hilo lilimfanya asafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya usomaji wa Qur'ani. Mwaka 1961 alikwenda Pakistan na kusoma Qur'ani katika Masjidi Badi Shash huko Lahore. Mwaka 1987 alikwenda Amerika. Moja ya maajabu yake ya usomaji wake wa Qur'ani yaliyotokea wakati alipokuwa akisafiri na rais wa Misri wa kipindi hicho, wakati wakielekea Urusi, aliombwa na viongozi wa Soviet Party asome Qur'ani. Anaeleza Abdul Basit kwamba watu wanne katika kila watu watano walikuwa wakilia wakati akisoma Qur'ani ya Allah, japo hawakuwa wanaelewa nini maana ya kile ambacho anakisoma. Sheikh Abdul Basit ni fundi zaidi wa sauti za bayati kiasi cha kuitwa yeye ndiyo baba wa sauti hiyo, Abu Bayati. Moja ya watu waliokuwa wakiathiriwa na usomaji wake japo hawakuwa Waislamu ni waziri wa zamani wa India Indira Gandhi, ambaye alikuwa akivutiwa mno na usomaji wa Sheikh Abdul Basit Abdus Samadi. Kwa sababu sote ni waja wa Allah na kwake sote tutarejea. Sheikh Abdul Basit alifariki siku ya Jumatano ya mwezi Novemba mwaka 1988 wakati akipatiwa matibabu kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Sheikh aliacha watoto watatu ambao ni Yasiri, Hisham na Tariq, lakini Yasiri ndo anayefuata nyayo za baba yake katika usomaji wa Qur'an. Hayo ni machache kati ya mengi Ya kumtambua Sheikh Abdul Basiti, lakini leo katika tarehe tulizike na haya na tumuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu shekhe wetu huko alipo na amkinge na adhabu za kabri na adhabu za moto wa Jahannam, na sisi pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hatukinge kutokana na hayo. Allahumma amin ya rabbil alamin. Kama bado hujasubscribe Abuu Jadawi Online TV, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya dole gumba kwa maana ya like ili kuonesha upendo. Usisahau pia kushare ili watu wengine pia wamjue kwa uchache Sheikh Abdul Basiti, bingwa wa usomaji wa Qur'ani. Mimi ni Hasani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.